Naam, mwalimu, pole na mchezo.
Asante sana.
Lakini pia hongera sana na mchezo.
Nashukuru sana.
Naam, bwana, tunaona kikosi chako kilianza kwa kushinda goli moja, lakini mbeleni wakaja wakapoteza kwa kufungwa mpaka mchezo unaisha goli 2-1. Unahisi ni sehemu gani ambayo kikosi chako kilifeli mpaka kuweza kurudisha magoli yake?
Hakuna sehemu niliyofeli. Mpira ni mchezo wa makosa. Nilipofanya mistake moja wamepata goli. Mimi namshukuru kocha wa MAKATANG'OMBE, ameitumia nafasi ile, anamwambia ajipange mchezo wa marudiano. Ajipange, ajiandae. Mimi naamini na nawaomba mashabiki wangu, naomba radhi pia na wadau, naamini mechi inayokuja wajipange, tarudisha hizo goli mbili na kuongeza zaidi, kwa sababu wenyewe wananifahamu.
Naam, lakini tuliona kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni wachezaji wako waliweza kudominate mchezo vizuri kabisa na wakaumiliki vizuri, lakini kuanzia dakika kama ya 30 na ngapi na kuendelea huku tukaona kabisa kwamba ni kama wakawa wamewekwa kati na wakawa wanashindwa kutamba kwenye uwanja. Unahisi ni kwa sababu gani?
Sababu iliyosababisha hata wachezaji wangu walitoka kimorali kimpira, kwa sababu toka kule tukajua mechi saa 10 mpaka saa 11 mpira tunakuja kuanza. Haijanifurahisha, lakini mimi nawaambia mashabiki wangu 16 bora tunaenda.
Okay.
Wachezaji wangu nakubali. Kwa naamini muwe na amani tu, 16 bora tunaenda.
Unawaahidi nini mashabiki wa Itumbi Mining kwenye hatua ya raundi ya pili ukikutana na MAKATANG'OMBE?
Na waahidi hata wenyewe wanafahamu, wenyewe wanaelewa tu. Hapa tumepoteza, lakini wanaelewa si shughuli yetu. Hata wenyeji wa Matundasi wanaelewa shughuli yangu. Hapo ni bahati mbaya nimeteleza, lakini naamini mechi ijayo namuomba tu kocha wa MAKATANG'OMBE ajipange. Hata mimi mwenyewe wachezaji wangu najua hata wenyewe wameumia sana kwa kitu kama hicho. Kwa nawaomba radhi mashabiki wangu, nawaomba radhi sana. 16 bora tunaenda.
Niwatakie kila la heri.
Asante sana.